Wakati mwingine wa Global TV Online kuhusiana na michezo, ukiwa na mimi mtangazaji wako Sale Ali Jembe. Kama kawaida wetu, tumekuwa tukijaribu kutafuta interviews exclusive ili tuweze kukupatia mambo yale ambayo yana maswali mengi uyapate majibu kutoka kwa wahusika wenyewe. Safari hii tunaye Fredrick Lugano Mwakalebela, mmoja wa viongozi wa soka ambaye amepita sehemu mbalimbali. Kama unakumbuka, kuanzia Mtibwa Sugar yenye mafanikio makubwa, TFF kwa maana ya Shirikisho la Soka Tanzania, akiwa mmoja wa makatibu ambao wamezungumzwa kwa muda mrefu kwa maana ya makatibu wenye mafanikio makubwa, lakini baadaye makamu mwenyekiti wa klabu kongwe nchini ya Da Young African, lakini sasa yuko jela ya soka, na leo tutazungumza naye hapa akizungumza mambo mbalimbali kupata majibu ya maswali ambayo wengi walikuwa wakitaka kuyajua. Karibu sana Mwakalebela.
Asante sana, shukuru sana.
Na mimi leo tutapiga story, zile story tu za kawaida, nikiwa na maswali yangu kadhaa hapa nilikuwa nimeandika, nikasema nisije nikasahau kukuuliza. Na kwanza kabisa nitaka nijue nje ya soka, baada ya kuwa umekutana na hii adhabu ya kufungiwa pamoja na faini kubwa. Kabla ya hapo, labda utuambie maisha yako nje ya soka, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu wa mpira, ingawa mara kadhaa umeingia kwenye siasa, lakini kukaa nje ya mpira muda huu tena ukiwa umelazimishwa kutokana na adhabu uliyoipata, labda umekuwa ukifanya nini na unajisikiaje?
Ya kikubwa naweza nikasema kwamba kwa kweli kwangu mimi naweza nikasema kwamba kufungiwa kwangu ni pigo kubwa sana kwangu mimi na pia kwa wadau wa mpira. Kama unavyojua nimeweza kujibrand kwa takriban kama miaka 21. Kama nilivyozungumza, nimeingia Mtibwa Sugar mwaka 2001 na tumefanya mafanikio makubwa, na kama unajua unakumbuka vizuri, sisi ndio tulikuwa ni vigogo wa klabu za Simba na Young Africans kwa jinsi kama tulikuwa tunafanya vizuri, na baadaye kwa naweza nikasema kwamba kwa kweli kuwa nje ya mpira kwangu mimi naona ni pigo kubwa, ni kwamba vile yani nimetoka kwenye sehemu ambayo nimeizoea kwa miaka 21. Kwa hiyo naamini mimi mwenyewe kwangu inaniuma, na pia na kuna wadau wengine, na kwa mfano kama kwenye klabu yetu ya Young Africans tulikuwa tuna malengo makubwa, na mimi nilikuwa najua kwamba na mimi na mchango wangu mkubwa, na pia si tu kwa Young Africans, lakini pia unapokuwa kwenye mpira kwa muda mrefu unakuwa pia unasaidia kutoa mawazo kwa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli ni kwangu nasema kwamba ni pigo kubwa.
Unafanya nini sasa nje ya mpira kwa sasa?
Ya kikubwa ambacho nilifanya sasa sisi ni ujasiriamali mdogo mdogo tu kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea na pia kuwa karibu na familia. Kama unavyojua kwenye mpira mara nyingi muda mwingi unakuwa kidogo hauko karibu sana na familia. Lakini sasa mtu anakuwa kidogo karibu na familia na ujasiriamali mdogo mdogo, shughuli zinaendelea, lakini bado stili, lakini tunaona kabisa kwamba bado una nia ya kuweza kutumikia mpira.
Umefungiwa, lakini upate hata nafasi labda ya kutoa mawazo kwa viongozi wenzako kutokana na mwenendo wa klabu yako?
Ya, kuna wakati mwingine ambao kuna jambo ambalo wanajua kwamba labda mimi naweza nikawa nalifahamu, basi hawakosi kuniuliza, na mimi kama nalifahamu basi nawaeleza, lakini kwa ujumla wake siwezi kutoka mbele yani kwenda kusimamia jambo fulani, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba mtu umefungiwa usijihusishe na masuala mazima ya mpira, lakini kuna vitu vingine vya kawaida ambavyo mtu anaweza kukuuliza, uweze kusema kwamba siwezi kukujibu kwa sababu umefungiwa. Kwa hiyo unaweza mtu kaona kwamba ukamjibu mtu, hata washabiki wanapiga simu, wanaandika message, wanataka kujua muendeleo ya klabu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwajibu, kama kuna jambo unalifahamu unawajibu, kama kuna jambo ulifahamu unawaambia wasiliane na uongozi. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vya kawaida vile ambavyo mtu hawezi havikwepeki. Au kwa mfano wakati mechi zinachezwa umekwenda kwa washabiki kwenye vibanda umiza, ndio kunakuwa kuna utani, kwa Mwakalebela umefungiwa bwana, mbona huko tunakuona hapa? Kwa mnataniana pale, maisha yanaendelea. Wakati mwingine labda Yanga haijafanya vizuri, basi mnataniana pale katika negative way, au wakati mwingine Simba haijafanya vizuri, tunataniana, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo yani nakosa baadhi ya vionjo ambavyo mimi ningeweza kusema kwamba labda niweze nikavipata.
Labda unasema wanakuomba ushauri na unaweza ukazungumza. Kuna kipindi niliona unasema hata ukiona gazeti inabidi ufunge, radio unazima. Ile ilikuwa ni utani au ndio umeamua kufanya hivyo kweli?
Kwa kweli hilo inaweza nikasema kwamba ilikuwa ni utani tu, kwa sababu ilikuwa ndo kwanza ndo nimefungiwa, ndo kama ndo siku hiyo ambayo nimefungiwa kesho yake. Kwa hiyo nikasema tu kwamba kwa sababu ndo naanza maisha ya bila kuongea na vyombo vya habari, naanza maisha ya bila kuwa kiongozi wa mpira, basi niache jambo moja ambalo litakuwa ni kama kumbukumbu kwa wadau wa mpira. Kwa hiyo nikazungumza kama utani tu kwamba siwezi kuangalia mpira, siwezi kuangalia TV, siwezi kuangalia gazeti, siwezi kushangilia. Kwa hiyo hayo naweza nika clear leo kwamba ilikuwa ni utani, ilikuwa ni siku yangu ya mwisho kusema kwamba ndio naongea na vyombo vya habari, kwa sababu sasa ndio nakwenda kwenye kifungo.
Na ile picha ya wewe ukifanya mambo yako, labda sijui ulikuwa ukimsaidia mama au nini, ukichambua mchele, ile picha ilikuwa ni nini? Kuonyesha kwamba sasa ulikuwa ni ujumbe unaotuma labda kwa watu fulani, au ilikuwa ndio uhalisia sasa siku hizi baada ya kuwa kazi yako hii ya wenyekiti, makamu mwenyekiti kwenye klabu ya Yanga imezimwa kwa muda huu, labda uliamua sasa kutumia muda mwingi kumsaidia mama, au ni kawaida kila siku?
Ile ilikuwa siku ya Pasaka, na mimi siku ya Pasaka nikasema, kwanza nilienda kanisani nikamwambia Mungu, siwezi kujua kwamba nimefungiwa, labda we mwenyewe Mungu unajua kwamba kwa nini nimetokea hili jambo. Na nilivyorudi nyumbani nikasema leo mimi nataka nifanye kila kitu katika siku hii. Siwezi kupika, lakini mambo yote nitafanya. Kwa hiyo nikaenda nikanunua vyakula, nikachambua mchele, nikakata vitunguu, sijui kutwanga nani zile sijui nini vitu mbalimbali vya viungo, vitunguu saumu. Kwa nikaenda kuchukua soda, kila kitu nikaandaa, kwa nikasubiri wale wapike basi, na nikawa nawisha nyumbani pale. Ndio nikasema yani huu ndio mimi ndio baraka yangu kwamba Mwenyezi Mungu yeye atajua sasa kwamba nimefungiwa, lakini haya ndio nimeyafanya, na kwanza na kumshukuru kwamba huwezi kujua labda amekufungia huku, labda utafunguliwa kule, au amekufungia huku upumzike uweze kuwa karibu na familia, au kuna jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu anataka ulifanye. Kwa hiyo mimi nikawa nimesema kwamba nimekubali matokeo, lakini familia yangu niweke alama, na niliweka alama, na Watanzania wengi nafikiri alama waliiona.
Na hivi juzi baada ya Bernard Morrison kufunga bao zuri kabisa katika mechi kati ya Simba na Namungo, watu wengi wakaingiza utani kama ulivyosema, Simba na Yanga kesho yake matarajio ilikuwa ni kumuona Fredrick Rugano Mwakalebela akiitisha press conference kuzungumzia mambo ya CAS. Lakini sasa wewe labda ulimisi siku hiyo na kwamba ungekuwa katika meza na waandishi pale kujaribu kuwaeleza CAS inasemaje.
Kwanza mimi niseme kwamba Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, lakini sisi kama klabu ya Young Africans kwa kweli tunachotaka kwanza haki itendeke. Ndio maana kwamba ile swali imekuja, hiyo ni coincidence. Ile swali imejitokeza kipindi ambacho kweli Morrison kafunga goli na ndio barua ya CAS inakuja. Kwa kama nilikuwa niko madarakani nisingeacha kulizungumza, kwa sababu unapokuwa makamu wa klabu ya Young Africans kwa mujibu wa katiba, wewe ndio unaosimamia mpira. Kwa jambo kama lile lingekuja najua ningelizungumza, lakini najua pia watu wangejua, wangesema tu kwamba Mwakalebela amezungumza kwa sababu Morrison amefunga goli. Lazima ningezungumza na watu wangeendelea kupinga kwamba Mwakalebela kila kimuona Morrison anachachawa, sio anafanya nini. Lakini wakati mwingine ndio taratibu inajitokea, ni coincidence, lakini sio unafanyeje? Yeah.
Lakini hali ilivyokuwa imejengeka ndani ya klabu ya Yanga, kama kukitokea jambo gumu, yale mambo mepesi mepesi yale uzinduzi labda wa vitanda vile, chumba kile na nini, wewe hawakuweki. Lakini ikitokea tu siku kuna jambo gumugumu lile ambalo liko complicated, basi mzigo wanampa Mnyamwezi, wasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, unakwenda wewe. Hii mimi nilikuwa naona kwa nini ilikuwa ni wewe tu na isiwe wengine pale kunapokuwa kuna mambo kidogo magumu magumu.
Ya, kama nilivyosema kwenye katiba ya klabu ya Young Africans, mtu anayesimamia mpira, yani kwa maana ya mpira wenyewe, kuna sera, policy issues na vitu vingine, kwa utakuta wapo ambao wanasimamia. Lakini unapokuwa unazungumzia mpira wenyewe kabisa, kwa makamu mwenyekiti anakuwa ndo anatakiwa front. Lakini ukiachilia mbali hayo, pia mimi na uzoefu mkubwa ambao wenzangu wengi wananitegemea. Kama unavyojua nimekuwa kwenye TFF kwa muda mrefu, najua sheria za FIFA, najua sheria za CAF, najua katiba, kanuni mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine wenzangu wananiomba ni mimi nifanye hilo jambo kwa sababu naweza nikaeleza kwa ueledi mkubwa zaidi. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nimekubali kuchukua dhamana ya kuwa kiongozi wa klabu ya Young Africans, kwa hiyo lazima dhamana ile niibebe kwa ajili ya kuweza kutetea maslahi ya klabu. Kwa hiyo huwa sioni kama ni tatizo kwa sababu nakuwa wenzangu wamenituma na wameniamini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwa nina furaha kuona kwamba nimeaminiwa na nimeambiwa nikalizungumze jambo ambalo ni gumu na jambo ambalo ni zito.
Askari unayemwamini unamtanguliza mbele, mstari wa mbele vitani. Akijeruhiwa unapambana juu chini kuhakikisha anapona na kurejea katika afya yake. Je, wenzako viongozi pamoja na kukuamini kwao, baada ya wewe kuwa umefungiwa, wana msaada mkubwa wote kwako kuhakikisha unalimaliza swala hili na kurejea tena vitani?
Kwa kweli hiyo wananisaidia, hata kama utakumbuka kwamba wakati nimekata rufaa, klabu kama klabu ilinisaidia kuweza kutoa fedha za kuweza kukata rufaa ambayo ilikuwa ni milioni 1, na mawasiliano yanakuwepo, bwana unaendeleaje, vipi rufaa imefikia hatua gani, je kuna jambo lolote linaendelea. Na hata wakati ule tumeitwa kwenda wizara imetuita, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo miongoni mwa watu ambao tulihudhuria katika hiyo. Kwa ni vitu ambavyo vilinipa faraja kwamba niko na wenzangu, Na hata juzi kulikuwa na kamati ya utendaji, pamoja na kwamba mimi sikuwepo, lakini walijaribu kunipigia simu kwamba tuko kwenye kamati ya utendaji, sisi kama wajumbe wa kamati ya utendaji tulikuwa tunataka tufahamu unaendeleaje kama mwenzetu, mambo yanaendaje huko, basi nikawajibu. Kwa hiyo ni watu ambao wanawasiliana na mimi, na hususan naweza nikasema sana mtu ambaye naweza nikampa nafasi kubwa ambaye anaongea na mimi kwa mara kwa mara zaidi kuliko wengine wote, pamoja na kwamba wengine wote tunawasiliana, lakini nasema kwamba chairman anajitahidi sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.